Na dimba liko tayari kabisa kuhodhi mchezo mkali kabisa kati ya mnyama Simba dhidi ya KenGold kutoka kule Mbeya. Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Wakati mnyama Simba yuko nafasi ya tatu, alama 28, michezo 11. Wacha tuone leo mchezo utakuwaje katika timu zote mbili. KenGold wametokea kupoteza mchezo kwa magoli 3-2 dhidi ya Namungo Football Club uwanja wa Sokoine Mbeya. Kocha Fadlu Davids akiwa na mfumo wa wachezaji wa 4 3 4 2 3 1. Kikosi cha KenGold chini ya Omar Kapilima, Joshua Ibrahim Wakasaga akiwa ndo striker kule juu, na mfumo ni wachezaji wa 4 2 3 1 kama ilivyokuwa kwa Simba Dar es Salaam. Kabumbe imeshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana, ni NBC Premier League, uwanja wa KMC Mwenge, Simba Sports Club Mfalme Onyika dhidi ya KenGold Sports Club kutoka Chunya, Mbeya, Tanzania. Nani atachukua alama tatu katika mchezo huu? Tusubiri na kuona. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis amecheza goalkeeper Custom Mhagama, ni kona. Mara hii amepiga shot on target. Kibu Denis Prosper. Mzamiru Yassin alichukua mara kwa control vizuri kabisa, fantastic receiving. Penyeza pasi tamu kweli kweli kumtafuta Kevin Kijili, weka mipaso, ni kona. Valentine Ouma cheza mpira ndani kule, Kibu Denis amewekea sasa Ateba. Oh, cheza goalkeeper Mhagama. Goalkeeper Castro Mhagama amekwenda kuificha ile. Kibu Denis Prosper aligonga kichwa cha kubembeleza kile, ukadunda ambapo Lionel Mbida Christian Ateba akawa anapambana na ni kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano Martin Kazila. Rastaman Kibu Denis anafinya, Kibu Denis anaitoa nje kumtafuta Captain Lucha Awesu. Awesu amfikia Lada Kijuma. Afana leki. Iliachwa mashine moja kweli kweli. Goalkeeper Castro Mhagama aliwekewa pale Lada Kijuma cha Sambi. Ilikuwa inakwenda kambani kule, lakini mpira umekwenda nje ya crossbar. Bangla strike Lada Kijuma cha Sambi. Valentine Ouma anaibabatiza kumtafuta Leonel Ateba. Mwamuzi asema yuko onside. Ateba Lionel anaweka cross ndani kule, acrobatic kick. Wei Karabu Shamu anataka kufunga bao la Kideoni. Sama kama lingekuwa bao lingekuwa moja kati ya magoli mazuri kabisa. Karabu Shamu amechukua tena Kijiri. Captain Lucho ndani ya penalty area, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Faida kwa Simba Sports Club. Awesu uko chini. Wachezaji wa KenGold wanamfuata referee, hawaridhiki bila shaka na uamuzi ule. Captain Lucho alikuwa amecontrol mali, tazama katika engo hii, alificha mali ile, ule mguu umeenda kwenye mguu, kuna contact pale. Esther Adlebet anasema twende. Leonel Ateba, Shujani Leonel Christian Mbida Ateba. Castro Mhagama hajaona kitu, ameambulia manyoya tu na ameshachinjwa tayari. Wanapiga saluti na kufurahia mashabiki wa Simba jukwani KMC Stadium Dar es Salaam. Kipa akashangaa, Ateba Lionel alipiga ile Zaza style, akamchemsha akamchemsha akamkaanga vizuri kabisa. Castro Mhagama hakuwa na cha kufanya, mpira unakwenda kambani. Bao la kwanza kwa Simba, bao la nne msimu huu kwa kuna gap pale kwa Masud Abdallah Kabae. Masud Abdallah cheza vizuri kabisa, goalkeeper Musa Pin Pin Kamara Spiderman narusha haraka haraka nyuma boli. Valentino umeweka ndani kule katika nafasi, what a goal! Ni mwamba kabisa, jitu la maana kweli kweli, Christian Ateba. Labda kwa wageni wa Mwenge hapa Dar es Salaam, labda kwa wageni wa KMC Stadium Dar es Salaam, Wenyeji wala hawashangai kuona Leonel Christian Ateba akimalizia cross ama kona ile ambayo imechongwa na Valentine Ouma. Golikipa amenyosha mikono tu akiupa mkono wa kwaheri, mpira ule bai, mpira unaingia kambani. Amechinjwa kikatili kweli kweli. Ni kuwa na wachezaji wengi wenye viwango vinavyofanana. Ladaki Juma Chasambi, off target. Namna alivyoibia ile karabu Shamu. Dakika zinazidi kusogea. Acha tuone mambo yatakuwaje. Karibu sana, asalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Ni ligi kuu ya NBC. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari Tete. Karibu sana, tumalize dakika nyingine 45 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Valentine Ouma naweka mpira ndani kule, oh, amepoteza nafasi. Okay, Jeff, mpira wa kwanza huo. Kadi ya njano anaonyeshwa pale, kadi ya njano Mishamo Daudi. Mishamo Daudi anaonyeshwa kadi ya njano. Kiba anataka kwa komba, amepita katikati yao. Shashale wa Leonel Ateba nje. Castro Mwagama, Bilali Amin. Bilali Amin weka ndani kule, mpira umekwenda nje. Oho! Alipigwa tobo mbaya sana Valentine Ouma. Chubwi, mpira ukatumbukia kwenye shimo. Bado anafikiria, wamejaa ndani, ameshaingia sasa Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaikata vi ndani. Oh, Mtale! Hehe. Joshua Mutale Budo SGR. Zimbwe Junior Mohamed Hussein alipiga vi matata kweli kweli, alikontrol vizuri Joshua Mtale. Final execution pua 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 pua. Ni hatari sasa kwa Simba, wacha tuone kama atafanya kitu. Jaribu kucheza ndani. Ah! Bado ni ekaeka Mpuka sasa. Manuel Mpuka! Hey! Zimbwe Junior anacheza. Nafasi nzuri sana wamepoteza hapa. KenGold, kuna mchezaji yuko chini. Akaingia mpira ukampotea kidogo, lakini akajaribu kucheza mbele ya Valentine Ouma, akauondosha. Mpuka akapambana kweli kweli, kacheza mpira ambao ukaenda kumgonga mwenzie. Zimbwe Junior akaondosha. Masud Abdallah Kabaye weka mpira ndani kule, imetumbukia eneo zuri kabisa. Hey! Kayanda Faraji Kayanda nao sasa Jean Charles Ahoua ni hatari, amekea Ateba nje. Du! Junior Ateba ali manusura piga hat-trick. Martin Kazila alifanywa ujanja na yule wa Jean Charles Ahoua. Ateba maikata ile vibaya. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, mabao mawili akiruhusu Castro Mwagama goalkeeper kutoka kwa Leonel Christian Mbida Ateba. Fair play. Wachezaji wanapongezana baada ya kumalizika kwa mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, mabao ya Ateba yakiwapa Simba alama 3. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, Fahari Tete. Dakika 90 zimemalizika ligi kuu ya NBC, Simba 2 KenGold Sports Club 0. Bye bye.